Hi guys, it's your girl Sandra Mbuvi. People tend to call me Tiki Sandra, but anyways, welcome back to Swift Media KE. Remember to subscribe as well. Thank you.
Mambo vipi? Karibu tena, hapa ni Swift Media. My name is MJK, or you can call me Majoka MJK. Na nina taarifa ambazo zimetufikia sasa hivi ya kwamba helikopta ya jeshi la anga hapa nchini Kenya au Kenya Air Force imeweza kucrash kule upande wa Tepesi, Ngong, Kajiado County. Kulingana na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba ndege hiyo ilikuwa katika mafunzo na imeweza kucrash. Lakini taarifa zingine ni kwamba KDF au Kenya Defence Forces wameweza kutangaza kwamba wanaendelea na kuwaokoa wale ambao walikuwa katika ile shughuli, na basi hapo baadaye watakuwa wanatoa taarifa kamili, ni watu wangapi labda wameumia au labda kuna vifo na vitu kama hizo. Kulingana na KDF ambao wameendelea kutoa hizo taarifa, wamesema kwamba ndege hiyo ilianguka dakika chache mida ya saa 3 asubuhi ya kuamkia leo. Tunaendelea kufuatilia hizi taarifa kwa ukaribu zaidi ili tuendelee kukuletea hizo taarifa kamili. Lakini kuna watu ambao walikuwa mle ndani ambao walikuwa wanasafiri, wengine walikuwa katika mafunzo, na basi ndege hiyo ya kijeshi imeweza kucrash kule upande wa Ngong, ambapo tunaendelea kufuatilia hizi taarifa kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kukuletea taarifa kamili ni yapi ambayo yameweza kutokea. Kwa kweli ni taarifa ambazo ni za kushtua asubuhi ya kuamkia leo, ambapo tumezipata hizo taarifa hapa Swift Media. Niambie unachukulia vipi hayo hapo kwenye sehemu ya comments, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Na kusomea comments chache tu za Wakenya ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hilo swala la ndege hiyo kuweza kucrash kule upande wa Tepesi, Ngong, Kajiado County. Nikianza na Susan ambaye amesema, "With a known number on board, this a joke. A military helicopter with a known number on board shows irresponsible our military is. Anyway, rest in peace." Mwingine hapa anasema, "Must have been a low flying plane that I thought was going to land at Wilson just a few minutes ago." Okay, nadhani kuna Wakenya ambao inaonekana wana hizi taarifa, lakini ndio hivyo, tusubirie taarifa kamili kutoka kwa The Source na pia KDF wakitoa hizo taarifa kamili ambazo zinahusiana na suala hilo, basi tutahakikisha kwamba tunakujuza hapa Swift Media. Kwa hiyo cha kufanya niweze kuzidi kuwa nasi hapa Swift Media, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.